Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwenye raundi ya kwanza brother, tutaingia hatua ya makundi. Utaishuhudia Yanga ambayo tutaenda kujaza viwanja vya National Ahli, tutaenda kujaza viwanja vingine vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunaenda.
Ndugu yangu, Simba hawawagusi msimu huu kwenye vile vilabu ambavyo vinafuatiliwa sana kwenye Instagram namba 1, lakini tumeona takwimu ambazo zimetolewa usiku huu, Ally Kamwe ameziposti lile shirikisho la historia na takwimu la mpira wa miguu namba 3, mnyama haonekani. Godi, nini hii tuseme?
Ni lazima kwa sababu klabu ambayo inafuatiliwa ndio inayofanya vizuri zaidi. Kilichobaki ni kitu kimoja tu kwa wananchi, namba inayosoma kwenye Instagram yetu ya 2 millions bado haitoshi. Kama kweli tunafuatiliwa zaidi, basi tujitahidi kwenda kuongeza followers pale. Ina maana wananchi labda hawajaelewa namna ya kufollow page rasmi ya klabu yao. Kwa hiyo twende pale tukafollow page yetu, tuongeze idadi ya namba, tufike kwenye milioni 5 mpaka 6. Ile ndo ambayo mimi itanifurahisha zaidi. Hii ya mwezi mwezi mimi kwangu bado haijakaa sawa sawa kwenye moyo wangu. Nadhani ili moyo wangu ukae sawa sawa, nifurahi vizuri, nione namba ya followers ambayo imeongezeka zaidi. Kwa hiyo kupush kwa sasa wananchi, twende tukafollow page zetu ili tuongezeke, tuwe idadi ya watu ambao wameifollow klabu yetu kwa wingi, iwe ni Yanga ndo klabu ya kwanza yenye followers wengi. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo kwenye kufuatiliwa kwa mwezi, kwa sababu upande wa digital platform za Young Africans tunafanya vizuri sana kwa sasa, kuanzia story ambazo zinatengenezwa ni lazima ufuatilie. Huwezi kuamka asubuhi bila kuingia kwenye page ya Young Africans, aidha iwe Instagram au iwe kwenye application ya Yanga, yani ni lazima ili kuipata ile taarifa kamili. Kwa hiyo kilichobaki sasa, badala kwenda tu kufuatilia, hebu tuende tukafollow, tuweke tu kile kidoti cha followers pale, tuendelee na maisha mazuri.
Na vile viwango ambavyo vimetoka usiku vipi? Simba kama waamini hivi, huyu Yanga ashike nafasi ya 3 hapo wao wapo kwenye top 10.
Bado hawajasema mpaka waseme. Yaani ile bado hawajasema mpaka waseme. Tukimaliza msimu namba 2 nyuma ya National Ahli. Msimu tukiumaliza kwenye Champions League ya Afrika nyuma ya National Ahli tuko Young Africans. Pale hawaamini macho yao. Kijimbo walikitunga chenyewe sasa hizi kinaanza kuwa hukumu. Kile cha hawaamini macho yao. Na hawaamini macho yao kweli. Mpaka msimu ukitakamatika hapa ukimalizika, National Ahli wa kwanza, wa pili Young Africans.
Vipi sasa huyu mnyama Simba kule Zambia anatoboa kweli Godi?
Kwangu mimi atoboi. Hii tuiweke vizuri kabisa. Udugu upo, ujirani upo, na umeona klabu hizi zimekubaliana kwamba kuwe kuna umoja wa mechi za kimataifa. Lakini nadhani tutapigana tough sana nyumbani. Lakini kule ugenini hapana.
Nini kama mbona umeanza kumkataa mnyama mapema Godi?
Sijamkataa ndugu yangu. Squad alionayo nikimwangalia Power Dynamo ugenini amnyama atoboi. Mpaka half time tutambiana vizuri kwa sababu kuna Azam Max, tutakuwa tunaangalia kwenye Azam Max tukiwa pale Kigali. Lakini mimi naamini Young Africans ndio ambaye ataenda kuliwakilisha vyema taifa hili.
Imetolewa bwana na shirikisho la kutunza kumbukumbu duniani. Young Africans mkishika nafasi ya 3 wiki iliyopita, lakini mkitangazwa kwamba kwenye mitandao mnafuatiliwa sana. Ni wiki ya kung'aa kimataifa tu hii.
Unapokuwa klabu kubwa lazima uwe na habari kubwa kubwa kama umeitaja. Usitaje kwa uoga uoga, taja kwa nguvu. Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita kupitia mitandao ya kijamii hatujatoka nafasi 5 za kwanza katika vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa Depo Finances ambao hawa ndio wanaotangaza klabu ipi imefanya vizuri. Tumeweka rekodi ya kuwa na impression milioni 10.1 kwa mwezi uliopita, tukiongoza barani Afrika kuwa namba 1 katika vile vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Tumefikisha subscribers 400,000 hivi sasa YouTube, lakini bado tunashikilia rekodi ya kuwa klabu ya 3 barani Afrika yenye views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ikiwa ni milioni 62. Tuko nafasi ya 3, nafasi ya kwanza anaanza Al Ahly, nafasi ya pili yuko Raja Casablanca. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo
Kwa tukiongezea na timu ambayo imejaza mabasi mengi kwenda nje ya nchi.
Hiyo nakuja sasa, hiyo ni rekodi nyingine. Hiyo nakuja sasa.
Kumbe nimekutangulia.
Mbona una haraka sasa?
Asante.
Unawahi wapi? Sisi wenyewe hatujafika Kigali, wewe ushafika sasa.
Mama yangu.
Kwa hiyo ngoja sikiliza. Nawaeleza kwamba kile ambacho tumekuwa tukikifanya, hii impact ambayo unayoiona hii inatokana na namna ambavyo tumekuwa tukijitahidi kwenye kuipambania club katika mitandao ya kijamii. Idara ya Bwana Ally Kamwe imekuwa ikifanya vizuri sana kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaandaliwa vinamfikia mlaji.
Ndio maana unaweza kuona hivi sasa hizi takwimu ambazo tunaona tunaendesha boss, unaona kabisa kwamba ni mapambano makubwa katika mitandao. Lakini umezungumzia kuhusiana na IFFHS ambayo ni shirika la viwango duniani. Huwa halitazami ukubwa wa jina. Wanachokiangalia ni takwimu ambazo wao wana equation yao ya kutengeneza takwimu kulingana na data za kutokana na mechi unazocheza, hatua uliofika na namna ambavyo umeperform katika ligi yako. Wenyewe huwa wanachokiamini kwamba standard ya dunia kwa kiasi fulani hivi inalingana. Hawanaga weighting factor ya points kwamba labda huyu yupo England kwa kuwa umeshinda mechi nyingi ni tofauti. Wao wanachokiamini kila zama na zama zake na kila ngoma na mdundo wake. Kwa leo unaweza kuona ligi ya Afrika au ligi za Afrika sio bora kwa sababu ya ligi za Ulaya. Lakini je, leo ukimleta Lionel Messi anaweza kwenda kucheza Mabatini kama ambavyo anacheza Nou Camp? Kwa hiyo unaweza kugundua wao wanachokiangalia ni wewe, kila mbabe na ubabe sehemu yake. Kwa hiyo wanachokiangalia ni zile takwimu kulingana na maeneo ambayo uyopo, sio kulingana na ligi uliopo. Sasa unaweza kuona club kama ya Yanga tumekuwa nafasi ya 72 duniani. Lakini ndugu zako Chelsea wako nafasi ya ngapi? Si nafasi ya 100 na ngapi? Kwa hiyo unaweza kufikiria namna ambavyo tumeweza kupambana kuingia kwenye takwimu hizi kuwa klabu ya tatu barani Afrika.
Na watu walikuwa wanashangaa wanasema kwa maana ya vigezo hivyo mmeonekana mmefanya vizuri, lakini kwenye African Football League hampo, wapo mnyama.
African Football League ni mashindano ya majaribio yanayofanyika. Na ni kama franchise. Unajua unapokuwa na ligi fulani maalum ambayo haiangalii takwimu au mfumo fulani wa kupandisha kuingia kwenye hilo kundi, manake ni ligi ya uteuzi. Mnateuliwa watu kadhaa, mnaingia, na hii ni maandalizi ya kutaka
Yaani kama viti maalum fulani hivi unaweza kusema.
Uko vizuri. Wewe ni mmoja kati ya waandishi ambao sasa mmeongea kitu cha muhimu kwamba kuna tofauti ya wabunge waliowania nafasi za kuingia kwenye bunge, lakini kuna wale wabunge wa viti.
Wow.
Lakini sasa hivi lengo si kutaka kuyadogodesha mashindano kwa sababu sisi hatupo. Ni mashindano makubwa ambayo mtu yote alitamani kuwepo. Lakini wao CAF, yeah, of CAF wao wametaka kuanza kwa majaribio kuona inaweza kaleta tija gani.
Na yana mzigo mwingi.
Wameangalia kila ukanda, wameangalia ukanda wa CECAFA ukanda gani, wamepoint yupi aende yupi abaki.
Ndio.
Hatuwezi tukalalamikia kwa nini fulani ameenda, sisi kwa nini tujaenda, kwa sababu wao ndo wanajua kwa nini wamefanya vile. Lakini tunaamini kwamba ikitokea nafasi hiyo na sisi tutashiriki na itakuwa ni jambo la heri kwetu, na naamini baada ya mashindano haya yakifanya vizuri na wakiona na tija, na sisi tutakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo kwetu sio issue kubwa wala wao waende washiriki, lakini tunaamini keki ya taifa ni kubwa, keki ya Afrika ni kubwa, kuna wakati tutashiriki.
Privadinho, nikushukuru sana maanake naona
Ya kuwa na impression milioni 10.1 kwa mwezi uliopita, tukiongoza barani Afrika kuwa namba 1 katika vile vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
ndio.
Tumefikisha subscribers 400,000 hivi sasa YouTube, lakini bado tunashikilia rekodi ya kuwa klabu ya tatu barani Afrika yenye views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ikiwa ni milioni 62.